Irene UWOYA ameshaamka sasa na amekuja Instagram kwa ajili yenu ninyi ambao mlikuwa mnamsema pamoja na Big Six wenzie wale kwamba hawajahudhuria katika harusi ama sherehe za mwanadada Jacqueline Wolper. Sasa unajua amezungumza nini? Stick hapo ili uweze kuendelea kuhabarika na kujua kitu ambacho kinaendelea ama vitu ambavyo vinaendelea duniani kwa wakati huu hapa.
Oh yeah. Loi, Loi. Jamani, tumechambwa Insta. Eh? Insta tumechambwa. Sijaenda kwenye shughuli ya pacha. Watu wa Insta wana midomo jamani. You people, you can lie for Africa. Ha! Ile mwezini napendaga saa ingine nikichambwa ninapenda. Unajua? Kwa hiyo hapo wenyewe ndo mmenichamba. Haya. Ndo kono tukachambwa. Hivi kichambwa kama hivyo unatakiwa ushushie kinywaji gani?
Veuve Champagne. Veuve.
Kono.
Okay, so UWOYA bana amemposti kwanza rafiki yake ambaye wamezoea kuitana Pacha, na hawa bana historia yao ni kwamba kulikuwa na filamu ambayo UWOYA alikuwa ana role pale, then akatakiwa msichana mwingine ambaye anafanana na Irene UWOYA, ndo akatafutwa msichana tu random girl tu akapatikana Wolper Stylish. Mpaka sasa hivi mnamjua, alitokea katika hiyo filamu ambayo Irene UWOYA alitafutiwa pacha. Ndio maana umesikia hapo anasema kwamba pacha, tujaenda kwenye sherehe ya pacha. Lakini pia nikukumbushe mtoto wa Irene UWOYA huyu Krishi ameshinda medali ya dhahabu huko Marekani katika mashindano yao wenyewe. Sijafuatilia vizuri ni mashindano ya nini, lakini ameshinda hayo mashindano. So Irene UWOYA alikuwa yuko busy sana kuhakikisha mtoto wake anasafiri, anakwenda, anashiriki, anashinda, ama anashindwa, ama anashinda, anarudi. Lakini sidhani kama kuna mzazi ambaye anataka mtoto wake ashindwe bwana. So alikuwa anataka mtoto wake aweze kwenda na kurudi huko. So alikuwa busy busy kidogo, lakini sasa hivi tayari yuko free, ameweza kumposti rafiki yake huyu Wolper. Vipi kuhusiana na wale Big Six wengine? Ngoja tujaribu kupita katika kurasa zao za Instagram ili tuweze kuona je, kuna chochote kile wamekifanya. Tukija katika ukurasa wa Instagram Elizabeth Michael, post yake ya mwisho tunaona amemposti Wolper Stylish na ameandika alililililili. Hongera sana Mrs. Richard Wolper Stylish, akamtagi pale. Lakini pia katika section ya comment bana, kumekuwa kuna mambo mengi kweli. Kuna comment ambayo sasa hivi inaendelea kutrend huko mitandaoni baada ya mwanadada mmoja kuandika comment fupi tu, na naona huyo dada ashaifuta ile comment, lakini wajanja washai screenshot bwana. Huyo dada aliandika na kusema kwamba wanafiki. Then Lulu akai-reply na kusema kwamba hebu usinichumie dhambi na sura yako, utafikiria unanusa, utafikiri panya ananusa sijui nini. So Lulu kama ambavyo mnamjua bana, apendagi mambo ya hovyo hovyo. Ukimletea zengwe anakupa za uso kama ambavyo iliweza kutokea. So Lulu pia ameweza kufurahi na ameweza kumposti rafiki yake huyu, na ndio hapo sasa tunarudi katika ule msemo kwamba watakuja tu. Yes, so zile shughuli nyingine alikuwa anazifanya kwa ajili yake, sio kwa ajili ya kusumbua watu. So alikuwa anafanya zile sherehe nyingi nyingi kwa ajili yake na hawakuweza kufika, na wala yeye hawalaumu. Na kama ambavyo umemsikia Wolper mwenyewe amesema katika kati ya moja ya video zake kwamba sherehe hii ya harusi wote wana taarifa nayo na watahudhuria na michango wanatoa. Wako kwenye grupu ambalo wanaendelea kuwasiliana katika kila hatua. Akiingia live kwa ajili ya sherehe, hawa wote wanaona. So Elizabeth Michael, she's in. Sasa twende kwa Kajala. Tuone Kajala naye vipi, amemkumbuka kwa posti yoyote? Mpaka sasa hivi tunaona na posti mziki mnene akimsupport baby wake Harmonize pamoja na bosi wao wa EFM ambaye ndo baby wake Lulu huyo. Kwa hiyo Kajala hajaposti chochote, lakini kama ambavyo mmesikia kwamba Anawasiliana nao na wako kwenye group, kwa hiyo hakuna cha kuhofia hapo. Kajala yuko zake saizi mitaa anakula misele. Hopefully anasubiri tu mida iweze kutimia aweze kuhudhuria katika sherehe ya dada Jacqueline Wolper ambayo inaenda ku happen muda si mrefu. Yani we stay tuned there, mimi nakuletea matukio yote ambayo yanaendelea huko katika ukumbi huko. We hauko harusini lakini utaonekana kama upo, yani utajiona kama upo kwa sababu matukio mimi nitakuwa nakuletea yale yenyewe kabisa. Okay, sasa tutoke kwa Kajala, hebu tuende kwa Wema. Je, Wema ana lolote lile ambalo amezungumza mpaka saizi? Na yeye pia ameposti mziki mnene bega kwa bega, mambo ya bebi wake Lulu hayo. Ehe, maana hii mziki mnene inakuaga ni show ambayo inaandaliwa na EFM, kwa hiyo wako hapo katika kusapoti. Mpaka sasa hivi hawajamposti Wolper wala hajazungumza chochote kuhusiana na Wolper, na hatujui sisi, yani sisi hatutakiwi kuongea sana kwa sababu wao wenyewe wanajuana. Mambo ya kupostiana na nini, watu waga wana complain sana, ili hali watu wanaongea direct message. Sasa sisi tuna complain, oh, hajamposti wakati tayari ameshampa hongera zake kupitia DM, amempa hongera kupitia WhatsApp na mambo mengine yanaendelea, lakini kuna mtu ana mind kwa nini Wema hajamposti. Kwa hiyo muelewe tu kwamba pamoja na kwamba hajaposti, lakini everything is okay na mambo yanaendelea vizuri, na baadaye tutegemee kumuona Wema Sepetu ukumbini ambapo Wolper anakwenda kufanya harusi yake. Kubwa kuliko na muhimu zaidi ni kwamba Wolper na Rich Mitindo wameshavishana pete na kwa sasa ni mtu na mume wake kihalali kabisa. Serikali inatambua, sisi tena watu wa Instagram na YouTube tunatambua hivyo. Kwa hiyo wale vicheche ambao mlikuwa mnamendea mendea Rich Mitindo, hopefully sasa hivi mtajituliza. Na tukirudi nyuma kidogo, manake sasa hapa tunafunga ule ukurasa wa umbea umbea ule, kuisnitch ndoa ya watu nini, tunafunga leo. Lakini kabla tujafunga vizuri, hebu tujikumbushe bana, Wolper shaigi kumzingua mwanamke kisa mume wake huyu Rich Mitindo, mdada fulani hivi alikuwa anauza duka somewhere. Wolper aliona ama alipata hisia kwamba Rich Mitindo anatoka na ule dada, unaambiwa Wolper alimfuata kwanza DM, akamtumia meseji nyingi nzito sana juu ya kulinda tu penzi lake na kumuomba ama kumtaka huyo mwanadada aweze kuachana kabisa na bebi wake huyu Rich Mitindo. Na sasa hivi mnaona mambo yamekwiva kabisa, kila kitu kimejipa na harusi ndo hiyo hapo. Anakuambia harusi tunayo, hatuna harusi tushakuwa nayo hiyo hapo. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni mwendo wa kutuletea tu wajukuu sie, tutalea. Basi wewe endelea kubaki na sisi hapo kwa sababu next time from now, yani muda yani mfupi sana ambao unakuja wa watu wanaenda katika ukumbi. Sasa huko ukumbini kuna mambo mengi kweli yanaenda kutokea. Sasa ili usipitwe na hayo mambo ambayo yanaenda kutokea, maana huko vioja haviishi huko. Kuna kina Gigi huko. Niwakumbushe tu Gigi ya kosi leo. Kuna kina Wema huko, kuna kina UWOYA, wote hao wanakwenda kuhudhuria katika sherehe ya mwanadada Jacqueline Wolper, na naamini vituko vitakuwa vingi. Mimi sitaacha kukuripotia, lakini pia mambo mazuri mazuri yote yatakwenda kuruka live kabisa kupitia The Third TV. Nikutakia tu wakati mwema. Bye bye.